Sekunde 10. Pale kuna shida. Hao wamefaulu hao. Maana yake hao wamefaulu. But what I wanted to, the mantiki ya hii exercise ni kwamba we are human. Pamoja na kukimbizana na sales, pamoja na kukimbizana na KPIs na targets mbalimbali, we are still human. Kwa hiyo tusipoteze hiyo emotional touch ya kuwa wanadamu, kwa sababu unakaza unakaza targets, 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 targets. That is what makes us human. Kwenye upande wa personal development nitaanza na story moja, na hii story nimeandika kwenye moja ya vitabu vyangu kinaitwa Milango Saba Kufikia Ukuu Wako. Kuna binti mmoja aliolewa na kijana. Baada ya harusi, mama mkwe akawatembelea, akawaambia, "Nitakaa na nyie wiki 2, lakini siku za kwanza 5 mimi nitawapikia chakula kwa sababu nyie mko kwenye honeymoon." Kwa hiyo siku za kwanza mama mkwe akawa anafanyaje? Anapika. Siku ya kwanza kapika chakula, wakala, safi sana. Mama mkwe na yule binti wanaelewana vizuri sana. Siku ya pili safi. Wanafanya vitu pamoja, wanapiga ubuyu, wanafanya yani ile chemistry ikawa kubwa kubwa sana. Siku ya tatu safi, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita mama mkwe akamwambia yule binti, "Sasa ni zamu yako kufanyaje? Kupika." Kwa yule binti akaanza kupika siku ya sita, siku ya saba, lakini kadri siku zinavyoenda ule ukaribu wa yule binti na mama mkwe unapungua. Sasa yule binti ni binti wa mjini, akashtuka, akaanza kukumbuka stori ambazo aliambiwa na rafiki yake kwamba mama mkwe, kuna mama mkwe wengine ambao wanavunja ndoa. Kwa hiyo akawa anaona picha hiyo inaelekea kwenye upande huo, akakimbilia kwa bwana mmoja anaitwa Sangoma, akaambia Sangoma, "Nina changamoto, huyu mama amekuja, mwanzoni mambo yalikuwa yanaenda vizuri, lakini huku tunakoenda, huku tunakoelekea, ndoa yangu inaweza ikafanyaje, ikavunjika, and I'm not ready to lose this man. Kwa hiyo naomba unipe dawa au sumu ambayo inaweza ikamuua mama mkwe atoke kwenye picha hii, lakini hiyo sumu imuue taratibu bila mme wangu kujua." Sangoma akamwambia, "Leta hela, leta hiki, leta hiki." Akamtengenezea ile sumu, akamwita, akamkabidhi ile sumu, akamwambia kuna masharti ya hii sumu. Kama unataka ifanye kazi, hakikisha ukishaweka kwenye chakula, ukimpelekea mama mkwe, hakikisha unatabasamu. Usipotabasamu, hii sumu haifanyi kazi. Kwa hiyo siku ya saba, ya nane, yule binti akawa anaweka sumu anampa mama mkwe, anaweka sumu anampa mama mkwe. Sasa kadri siku zinavyoenda, ule ukaribu ukaanza kurudi tena. Binti akachanganyikiwa, akarudi tena kwa Sangoma, kaambia, "Sasa yule mama ananipenda tena balaa kabisa, sitaki afe, naomba unipe antidote au naomba unipe dawa nyingine ya kuondoa sumu." Sangoma akamwambia, "Mimi sijakupa dawa, mimi nilikutengenezea viungo vya chakula, kwa sababu tatizo lako ulikuwa hujui kupika. Mama mkwe hana shida yoyote." Sasa what is the story, the lesson behind the story? Sometimes hatujui kufanya vitu fulani na tunalaumu watu wengine. Je, tatizo ni yule binti au mama mkwe? So we can also ask ourselves the same question. Tatizo ni timu yangu au mimi? Tatizo ni system ya GSM au mimi? Tatizo ni serikali au mimi? Tatizo ni familia au mimi? Sometimes unaweza ukajikuta kwamba you're the problem, lakini wewe hujioni kama you're the problem. Unaanza kutafuta nani shida. That's where personal development and personal growth comes in. Wewe kujijua wewe Na wapi uparekebishe ili uweze kufiti kwenye timu na kuleta matokeo makubwa. If a team player is good, tukaunganisha team players wazuri watatu wanne, timu inakuwa nzuri. Lakini team player mmoja akiwa mbovu, tukaunganisha na mbovu mwingine, hiyo timu sidhani kama itaperform. Kwa hiyo kila mmoja wenu, kila mmoja mmoja akifanya ubora, akijifanya bora, tukaunganisha wote, timu inakuwa nzuri nzuri sana. So that's where personal development comes in. So nimepata bahati ya kufanya kazi na kampuni kadhaa, na moja ya kitu ambacho nimegundua kwamba kwenye teams zetu mara nyingi tunafundishana vitu ambavyo ni technical sana. Tunafundishana technical issues, namna ya kufanya sales, namna ya kufanya hiki na hiki, lakini tunasahau kwamba kujijenga sisi wenyewe. Na hata kampuni chache sana ambazo zinaweza zikatenga budget ya kusema ngoja tumjenge huyu, ngoja tumjenge huyu kiongozi ili aweze kubeba mzigo alionao, kwa sababu sometimes utapewa department na